Nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi. Maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii ikiwemo tovuti ya mahakama.
Mtaka kufahamu kitu kingine, mifumo gani ya TEHAMA, mifumo gani ya kitehama itakayokuwa mle ndani. Kimsingi kama nilivyosema kwamba Mahakama ya Tanzania inaboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na majengo na mifumo ya TEHAMA na kadhalika. Kama nilivyosema mwanzoni, tuna mifumo mingi sana kwa sasa kama Mahakama ya Tanzania. Mfumo mojawapo ni mfumo wa ufuatiliaji na uratibu wa mashauri, wanaita JSDS awamu ya pili. Awamu ya pili. Hii ina mifumo mingi sana mle ndani. Mojawapo ni unaweza ukafuatilia shauri, unaweza ukafuatilia shauri kupitia kwenye huo mfumo kwamba shauri gani liko mahakama gani ya mwanzo, liko mbele ya hakimu gani, limefika hatua gani, na leo linakuja kwa ajili ya hukumu au kwa ajili ya kupokea ushahidi. Na kesi ikiisha unaifuatilia. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia kuanzia inaingia na mpaka inapotoka. Na lakini tuna mfumo mwingine wa kuwatambua mawakili, wanaita TAMS, Tanzania Advocacy Management System. Huu mfumo unamtambua, kwa mfano mtu akija akajitambulisha mahakamani kwamba mimi ni wakili fulani na mwakilisha fulani katika kesi hii. Akishataja jina lake na ukamuuliza namba yake ni ngapi, unaingia kwenye mfumo. Hata kama ni kwenye simu janja, utaingia kwenye mfumo utamuona yupo, kama yupo, je, anaruhusiwa kufanya kazi au leseni yake ilishachacha au pengine hajauisha leseni au anadaiwa kitu gani au hana sifa tena kutokana na sababu moja au nyingine, utaona. Na hiyo mfumo huo, moja ya faida zake unaweza ukaorodhesha, ni nyingi tu, lakini mojawapo itawanusuru wananchi ambao walikuwa wanapata na huduma ya makanjanja, wanapata huduma ya mawakili vishoka. Walikuwepo, ni kama ilivyo kwenye fani zingine na maeneo mengine. Kwa hiyo mfumo unamaliza shida hii ya muda mrefu.
Hongera Mahakama ya Tanzania kwa kazi nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi. Maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii